Tunapoanza saizi kama hii, sema kwa jina la Yesu, adui utake usitake, ninauendea ukuu wangu, ninauendea kusudi langu Mungu aliloniumbia katika jina la Yesu. Sema kila adui aliyesimama mbele yangu kuzuia ukuu, kuzuia ninapokwenda, kuzuia hatima yangu, kuzuia kusudi langu, sema ninamuharibu, ninamteketeza, ninamvunja kwa jina la Yesu. Imeandikwa, neno la Mungu ni nyundo, ninamponda. Sema ninamponda kila adui aliyesimama kwenye ukuu wangu, ninamponda kila adui aliyesimama kwenye njia yangu, ninamponda kila adui aliyesimama kwenye hatima yangu. Sema naachia moto, fire, fire! Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, kwa jina. Weka mkono wako kichwani, sema kwa jina la Yesu, nitafikia sehemu yangu ya ukuu
Jina la Yesu. Nitafikia sehemu yangu ya ukuu kabla sijaondoka duniani, Katika jina la Yesu.
kabla sijaondoka duniani, katika jina la Yesu. Sema amen na unisaidie kumshangilia Yesu. Ni vizuri ukaelewa kwamba kila mtu amezaliwa na ukuu ndani yake. Kila mtu ana kitu cha ukuu ndani yake. Kila mtu tu ana kitu cha ukuu ndani yake. Nisaidie kufungua kabisa huo mlango. Kila mtu amezaliwa na mbegu ya ukuu. Ndio maana Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na sio tu kumfanya mtu akazae. Manake kila mtu, wewe uliyekaa kwenye hichi kiti Jumapili ya leo, una kitu cha kuzaa kwenda sehemu. Maana yake ni nini? Kuna mtu amepewa kuzaa 100, kazae 100. Kuna mtu amepewa kuzaa 60, kazae 60. Kuna mtu amepewa kuzaa 30, kazae 30. Sasa aliye na 100 asimdharau aliye na 60. Manake yeye alichopewa ni 100, mimi nimepewa 30. Lazima utambue kwamba ndani yako kuna mbegu ya ukuu, kuna mbegu ya ukuu ni mbegu ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Manake asili yangu, asili yako ni ukuu. Hebu inua tena mkono, sema asili yangu ni ukuu. Asili yangu ni kuzaa. Ndani yangu, hebu maanisha, sema ndani yangu. Maanisha tena, sema ndani yangu. Ehe. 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 Kuna mbegu ya ukuu.
Kuna mbegu ya ukuu.
Kuna mbegu ya uzao.
Kuna mbegu ya Nitazaa Katika jina la Yesu.
Sema nitazaa katika jina la Yesu. Listen. Usikubali kuwa mnyonge. Usikubali kuwa mnyonge mama. Usikubali kuwa mnyonge dada. Brother, usikubali kuwa mnyonge. Eti oh, mimi sijapata gari. Inawezekana sehemu yako ya ukuu ni pikipiki, kazae pikipiki. Usisumbuke na magari, mwana wa Mungu. Moja ya vitu ambavyo vinatuletea shida ni kutaka kuzaa kama cha fulani. Mwenzako ana mbegu ya mapacha, wewe chapa mmoja mmoja utafikisha 9. Ninaona watu wakizaa mbegu za ukuu. Ni mama yangu hakuwahi kuzaa mapacha, lakini kwa neema ya Mungu tumezaliwa 12 na tulio hai tuko 9. Tumeshaenea na wajukuu na wajukuu na wajukuu. Manake hakuwezi, using'ang'anie kuzaa mapacha wakati wewe uko na uzao wa mmoja. Asifiwe Yesu Kristo. Asikutishie mtu mwenye maduka 12 hapa mjini. Wewe mmoja ulilo nalo linatosha. Usiwe na wivu, usiwe na wivu, usiwe na kinyongo. Kamata hapo, shikilia hapo hapo. Bwana atakupeleka mahali pako pa huku.
Unyonge unyonga ukuu ulio ndani ya mtu. Unyonge unyonga ukuu ulio ndani ya mtu. Katikati ya kanisa. Unyonge unyonga ukuu ulio ndani ya mtu. Nimesemaje? Hey, Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Na kama ni Mungu mkuu, na sisi ni uzao wa Mungu mkuu. Hey, aliyenielewa kanisa zima ni mtu mmoja. Mungu wangu ni Mungu mkuu. Na kama Mungu wangu ni Mungu mkuu, kwa hiyo mimi ni uzao mteule wa Mungu na mimi ni mkuu kama Mungu alivyo. Narudia tena. Mungu wangu niliye naye, Yesu wetu tuliye naye, Kristo tuliye naye, ni Kristo ni mkuu. Kama ni mkuu, na sisi ni uzao wa Kristo, ni uzao mteule, ni uzao wa kikuhani, ni uzao wa baraka, ni uzao wa neema, ni uzao wa viwango, ni uzao wa standard, ni uzao usiozuilika, ni uzao wa spidi. Mtu anamwambia, mbona hujawa kama fulani? Mimi sio fulani, mimi ni mkuu kwenye eneo langu. Sema mimi ni mkuu kwenye eneo langu. Hebu maanisha tena, sema mimi ni mkuu kwenye eneo langu. Sema ukuu uko ndani yangu. Sema tena. Ehe. Maanisha tena. Ehe. Maanisha tena. Ehe. In the name of Jesus. Kusudia kuwa mkuu kwenye eneo lako sasa. Kama ukuu uko ndani yako, kusudia kuwa mkuu kwenye eneo lako. Nimesemaje? Kusudia kuwa mkuu. Kila mtu kwenye eneo lake akusudie kuwa mkuu kuanzia leo. Bado maana nasikia sauti za emea watu wawili. Nasema kila mtu kwenye eneo lake kusudia kuwa mkuu katika jina la Yesu. Kama wewe ni mtu ambaye unatengeneza karanga za mayai nzuri kama dada pale mwanangu, kusudia kutengeneza karanga usambaze Dar es Salaam nzima, wasione karanga zako, wasinunue, waseme hakika tunataka mtu wa staili hii kwenye eneo lako katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema mimi siwezi kushika maiki kama mchungaji kuhubiri. Usisumbuke habari ya mchungaji, hii mikiki ya sisi wachungaji huiwezi. Kaa kwenye eneo lako la ukuu. Nimesemaje? Manake kila mtu hata wewe uliyekaa hapo ameshatengenezewa eneo lake la ukuu. Sasa gharama ya kulipa ili kwenda kwenye ukuu wako sasa. Moja, fanya maandalizi ya kwenda kwenye ukuu wako. Fanya maandalizi ya kuendea ukuu wako. Fanya maandalizi ya kuendea ukuu wako. Fanya maandalizi. Fanya maandalizi ya safari. Kuendea ukuu ni safari. Kuendea ukuu ni nini?
Safari.
Manake ukuu wa mtu, sawa, sio safari ya siku moja, sio safari ya mwezi, sio safari ya mwaka, ni safari ya miaka, ni safari ya maombi, ni safari ya kwenda meli, ni safari ndefu. Fanya maandalizi. Hiyo kwenye hii ibada anasema tutafanya maandalizi, wanipungie hivi mkono. Fanya maandalizi. Ni mbaya sana kuona ukuu bila kuwa na maandalizi ya kuendea ukuu. Ni mbaya mno.